Mwaka huu tumezalisha chakula over 20 million metric tons from 17 million metric tons ambao tulizalisha mwaka jana. Lakini why did we attain that? Na mwaka jana mnajua kulikuwa kuna ukame. Just by providing farmers with inputs, wape ruzuku ya mbolea, wape ruzuku ya mbegu, make sure they get the support on the basics, production imeongezeka. Sasa tumekuwa na surplus ya over 4 million metric tons. Na tumeanza kuexport mahindi yetu. Tulikuwa tuna export traditionally Kenya, Congo, wapi wapi. Tumeanza kupata resistance kutoka for our neighbors ambao ni competitors wanaouza mahindi kwenye hayo masoko, na kwa mara ya kwanza tumeanza kuuza mahindi Malawi. Jana wametoa tamko kwamba mahindi ya Tanzania hayaingii, na mimi leo nimemwambia katibu mkuu na sisi tunatoa tamko si, nani saiso, nini ile soya yao haitopita ndani ya ardhi ya Tanzania, because this is how you should work, kwa sababu wao wanawazuia Watanzania wetu wasiuze mahindi kwao. How could we allow them to use our market? So mpaka tutakapoheshimiana kwenye regime, tutaishi wote to compete fairly, kwa sababu isiwe issue ya kuwa competing fair ni upande mmoja. So you can see the exports ya mazao. Sasa angalia kitu ambacho ni very unique. Ukichukua the total exports, the fastest growing export subsector ni fruits. This is the fastest. Fruits ndio the fastest export. Lakini baadaye ukichukua the entire portfolio unakuta the leading exports ni mazao ya chakula. Maybe dynamics will change this year, kwa sababu mwaka huu our production ya tobacco imeongezeka kutoka 60,000 metric tons to 120,000 metric tons. Na mwaka kesho tutafika 200,000 metric tons. Nilikuwa nawaambia commercial banks, one off-taker ananunua tobacco tani 100,000, atahitaji fedha dola milioni 240. Nyinyi benki na commercial bank za Tanzania ziache kucompete kwenye agricultural sector, the cake is too huge. Kwa hiyo lazima waangalie ni namna gani they can blend to facilitate the trading component ya watu wanaonunua. Kwa hiyo ukiangalia legumes behavior yake ilivyo na cereals na oil crops. Tumeanza kuruhusu watu wanao export crude oil ya alizeti, kwa sababu this is business jamani. Kama nauza alizeti kwa dola 100, nina import palm kwa dola 60, nitakuwa kichaa kumzuia mtu asiuze hiyo alizeti kwa dola 100. Let them export the sunflower and we will import the palm oil. There's no problem because issue ni balance of payment siku ya mwisho. Ndicho tunachokiangalia. Kwa hiyo this is a export ya traditional crops. We launched the BBT program, na naomba nitumie mkutano huu, watu wengi wamekuwa wakihoji kuhusu BBT. BBT ina two levels. Ina youth ambao tunawapeleka kwenye block farm, lakini vile vile ina program ya smallholder farmer ambayo nimeiongelea hii ya boreholes na nini, ambayo tunatumia $1.8 billion kuanzia sasa. We want to encourage the smallholder farmers to improve productivity. Kwa hiyo tumewaweka kwa sababu BBT is building a better tomorrow. Hauwezi kubuild a better tomorrow kwa usemi. Mimi na approach 50. Kwa hiyo soon na mimi nitaingia katika wazee watoa ushauri. So we need the 20s, the 20, 25 years old, the 30 years old wa produce. Lakini BBT also kuna line ya financing. Commercial banks hizo wanatoa 9%, tunaitumia AGITF kuwapa wakulima wadogo on the production at the rate of 4%. Na mara nyingi tunawasupport equipment na support ya vifaa. Na nasisitiza, let us be formal. Kwenye any level, are you at the production or aggregation or trading? Be formal. Ukiformalize itatusaidia sana kuangalia how the government can help you. Yapo matatizo, unanunua mahindi Sumbawanga au mchele Katavi, unataka kuupeleka Uganda, mageti yale. Kwa hiyo tunapambana yale mageti yapungue. Mtu akilipa ushuru 1 point asisumbuliwe mpaka atakapofika, kwa sababu kama traders hawatokuwepo production haitokuwepo. So we are encouraging youth Na tumeanzisha incubation center 13, tumeanza enrollment sasa hivi na tuna provide soft loans kwa baadhi ya wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo BBT has started, na nataka niwaombe corporates kwenye program ya visima na CSR. We njoo niambie tu Hussein, mwaka huu kwenye CSR yangu nataka nichimbe visima vitano kwa wakulima. Mimi nitakupa wakulima vijijini, kamchimbie huyu, kamchimbie huyu, kamchimbie huyu. You don't need to come and give us the money. Even the development partners, ndicho tulichowaambia kwenye eneo la visima. So this is the ratio za food sufficiency. Government is investing in the modern technology. Sasa hivi tunaanza kuinvest kwenye pivot system kwenye mashamba ya uzalishaji wa mbegu, na by next year mtaona mashamba mengi sana ya serikali ambayo yana modern technology, hasa kwenye seed multiplication na research and development. Tunatumia pivot kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mbegu sasa tunaenda kuzalisha mwaka mzima. Historically nchi yetu mbegu ilikuwa inazalishwa wakati mkulima yuko shambani. Yaani mzalisha mbegu naye anaenda shambani kuzalisha mbegu na mkulima naye anahitaji mbegu dukani. Kwa hiyo imekuwa ni issue. Kwa hiyo we are investing on the tissue culture labs kwa ajili ya multiplication, na tunatumia our own seed kwa ajili ya kufanya research and development. Hatutoenda GMO, ila tutaanzisha kitu kinaitwa bioscience lab kwenye nchi yetu, kwa sababu huwezi kumkataa shetani usiyemjua. Si ndio ukweli jamani? We don't know when the GMO will be unavoidable. Sasa kama tutafika huko, basi hiyo mbegu iwe ni ya kwetu tulioidevelop wenyewe. Kwa hiyo tumeanza sasa hivi ku develop lab kwa ajili ya bioscience. Kwa hiyo hizi ni fertilizer utilization increase. Ukiangalia global average kwa kilo inatakiwa kilo 137. Tanzania tuko kilo 16.4. Mmenielewa jamani? So we want to improve that at least tufike kilo 50 kwa wakulima wetu. Tuendelee. So we call our own to invest in agro sector where we consider green growth and inclusive economy. Tunataka nyinyi muwe players. Hatusemi kwamba sisi ni malaika, but we want you guys to be part of this journey. We believe kwamba transportation SGR is there. It's coming. Hatujui teknolojia inakuwaje. Maroli ya tani 30 yanaweza yakapungua barabarani, lakini kila anayeamka anataka chakula. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.